Amu TV, the stories behind the scenes.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فاتقوه لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فأما الحقوق القرآن خمسة: تلاوة يعني قراءة، قال الله تعالى: ورتل القرآن ترتيلا. قال الله تعالى: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وحفظا، قال الله تعالى: إنا نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يتعتع وهو شاق عليه فله أجران. أقول هذا واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake mtukufu wa viumbe Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunarejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutuwafikia kuweza kudiriki na kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio mwezi mtukufu, ndio mwezi bora, ndio mwezi wenye sharaf kushinda miezi yote mingine. Hii ni neema, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah bi ni'mati tatimu salihat, alhamdulillah bi hadhihi ni'ma, alhamdulillah ala kulli hal. Kisha Kuweza kulipata juma la tatu la Ramadhani. Kuna wengine lilipata juma moja, mawili, ili la tatu hakulipata. Natarajia inshallah Mwenyezi Mungu atupatie uhai na uzima, tumebakiwa na juma moja ndiyo juma la mwisho. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie yale kila tunayoyafanya na tumezoyafanya na tutakayoyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atutilie kabuli na Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani za hasanati zetu. Leo tutazungumza kuhusu fadhila za Qur'ani. Qur'ani kuisoma mayaka, Qur'ani kuhifadhi, Qur'ani haki ya tatu ni kujua tafsiri na maana, Qur'ani haki ya nne ni kuitumia katika maisha yetu, Qur'ani haki ya tano ni kufanya dawa katika haya mambo manne. Lakini leo kwa sababu ya wakati tutazungumza mambo mawili: fadhila za kusoma Qur'ani tilawatan, mushafaha, qira'atan, kusoma mayaka, pamoja na kuhifadhi Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu kitakatifu, kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu. Fadhila za Qur'ani. Jibril alayhi salam ndiye mtukufu wa malaika, ndiye bora wa malaika. Amekuwa mtukufu kwa sababu ya kuteremsha Qur'ani. Apewa wahi amteremshe Mtume Muhammad sallam Qur'ani, akawa yeye ndiyo mtukufu, ndiyo bora wa malaika. Mtume Muhammad sallam amekuwa mtukufu kwa sababu yeye aliteremshiwa Qur'ani. Inna nazzalna alayka alqawlan thaqila, tumekuteremshia maneno mazito. Mtume alikuwa akiteremshiwa Qur'ani akawa ndiyo mtukufu. Kisha ummati Muhammad umekuwa ni umma bora kwa sababu ni umma ulioteremshiwa Qur'ani. Kitabu chetu ni kitabu cha Qur'ani, kitabu kitakatifu, kitabu kitukufu. Kisha mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu kwa sababu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani katika mwezi huu aliponena shahru Ramadhani alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kisha Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, usiku mtukufu ambao ndio tunaotarajia hivi sasa, ndio unaopatikana zaidi. Mtume alizungumza na akawaeleza maswahaba kwamba muuzengee na muutafute na muwe na bidii nao kabisa Ramadhani mzima, lakini katika kumi la mwisho, katika witri, usiku wa 21, 23, 25, 27 na 29. Kwa hivyo hili kumi la mwisho ndio kumi linalotarajiwa zaidi, Lailatul Qadr. Kwa hivyo Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu asema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa baraka, nao ni usiku wa Lailatul Qadr. Mola atuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo mwezi Mwenyezi Mungu alioteremsha Qur'ani. Hudan linnas, ni uongofu kwa watu. Qur'ani ni uongofu kwa watu. Wa bayinatin min alhuda, na ni ubainifu kutokana na uongofu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kuhusu Qur'ani kuisoma mayaka, kusoma tilawatan bila kuelewa na kufahamu na kujua wasoma nini, wasoma mayaka tu peke yake. Lakini Mwenyezi Mungu asema warattilil Qur'ana tartila, soma Qur'ani Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tartil. Kusoma kwa tartil ni wanazuoni wasema ni kusoma kwa ahkami za tajwidi, harufu baada ya harufu. Hii hapa ni idgham, hii hapa ni ikhfa, hii hapa ni iqlab, hii hapa ni madal wajib muttasil, madal jaiz munfasil. Yani usome vile inavyotakiwa kusoma Qur'ani, kisha usome Qur'ani uzitoe zile makharij alhuruf, matokeo ya harufu. Hapa ni a, utoe a, usitoe a. Hapa ni la, usitoe dha. Hapa ni kha, usitoe ha. Utofautishe zile harufu ambazo kwamba katika Qur'ani kila moja uipatie harufu yake. Walillahi alhamdi. Na sisi ndio watu mara nyingi harufu za Qur'ani Waswahili Twazitoa kila moja tuipa haki yake. Kuna wengine harufu nyingine za washinda kuzitamka. Kwa hivyo Qur'ani yatakayoisome Qur'ani kwa tartil. Warattilil Qur'ana tartila, usome Qur'ani kwa tartili. Mtu akisikia aone kwamba wewe wasoma Qur'ani, sio mtu asikia asoma Qur'ani mpaka uliza wewe soma nini? Yani uisome Qur'ani kwa ahkami zake. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa Qur'anan faraqnahu, na Qur'ani tumezopambanua, litaqra'ahu 'ala nnas, ili Bwana Muhammad uwasomee watu, ala mukthin, kwa taratibu na kwa upole na kidogo kidogo. Wanazalnahu tanzila, na tumeiteremsha kuiteremsha Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani yataka ukisoma pia usome kwa taratibu taratibu. Walillahi alhamd, hakuna mwezi Waislamu wanaosoma Qur'ani zaidi kama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja atamwona asoma Qur'ani nyumbani kwake, kazini kwake, misikitini kuna hizbu, kuna watu wasoma juzu zao. Wewe una ugumu na uzito wa kusoma Qur'ani juzu moja kwa siku, lakini Ramadhani wasoma 5, 10 na zaidi ya hapo, kwa sababu ni mwezi wake. Na ikiwa Qur'ani huisomi Ramadhani, basi wewe itilie shaka, kwa sababu ndio mwezi wake, ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani. Qur'ani waisoma sana Waislamu katika mwezi wa Ramadhani. Imamu Shafi rahmatullahi alayhi alikuwa ni hafidh kuanzia akiwa na miaka 7, alikuwa Ramadhani akihitimisha khitma 60. Yamaanisha kila siku akihitimisha khitma mbili, asubuhi moya na usiku moya. Imam Malik rahmatullahi alayhi alikuwa madarasa yake akiyafunga yote ya hadithi, akishughulika na Qur'ani. Na salafu saleh mbalimbali ukiwasoma katika mwezi wa Ramadhani walikuwa wakishughulika na kusoma Qur'ani. Kisha Bwana Muhammad asema almahiru bil Qur'an, yule ambaye kwamba ni hodari wa kusoma Qur'ani. Ukisikia kwake Qur'ani ukisoma, hata ukiwa kwenye hizbu akisoma yeye, ikiwa una juzu zako wasoma, waziata wamsikiza yeye vile anaposoma, kwa sababu asoma qiraa kizuri na sauti mzuri. Almahiru bil Qur'an, yule ambaye ni hodari wa kusoma Qur'ani, yule ambaye ni bingwa wa kusoma Qur'ani, ma'a safaratil kiramil barara, atakuwa pamoja na malaika watukufu, daraja yake itakuwa ya juu kabisa. Huyu ambaye ni msomaji mzuri wa kusoma Qur'ani. Walladhi yata'ta, na ule ambaye kwamba hutaataa kama Kiswahili, ule ambaye hupata tabu, husoma harufu hazitoki kwa uzuri, zilma kila kitamkiwa mara mbili tatu nne hasomi kwa uzuri. Wa huwa shaqun alayhi, na yeye ana uzito wa kuitamka Qur'ani kuisoma. Falahu ajrani, Mtume asema ana malipo mawili, hulipwa thawabu mara mbili. Thawabu za kwanza hulipwa kwa sababu ni Qur'ani aisoma, thawabu ya pili alipwa kwa sababu ile tabu na shida anayoipata katika kuitamka Qur'ani. Lakini maala asafi shadid, wenye juzu za wasomi wa Qur'ani wale ambao ni mahodari, akipata mtu kidogo gonga gonga huwa watu wakimteka. Hii si sawa. Mumtie morali, mumtie moyo, mumpe hima, mumtamkie polepole na mumuhimize aendelee. Kuna watu walikuwa kutamka kilma ni kigumu, hawawezi kusoma, sasa wameendelea na wamefuza kutolea watu makosa katika hizbu za Qur'ani. Na ukitaka kusoma kujua wewe ni msomaji mzuri, nenda kwenye hizbu za Qur'ani. Waswahili husema msomaji pweke hatolewi makosa. Kwa hivyo ni kwenda katika zile juzu za Qur'ani ambao usomwa na Amu, ndiyo mashallah, karibu misikiti yote magharibi usomewa juzu. Bwana Fadhili zipindi zitano, kila kipindi kina juzu. Ni wewe mwenyewe kutaka utasoma ama usomi, na huna sababu ya ukiwa uko Amu ukawa wewe huisi kusoma Qur'ani, kwa sababu mashekhe wako walillahi alhamdu tunao, Mwenyezi Mungu atuwekee walimu wako, wanafunzi wamezosoma ambao kwamba wao kusoma Qur'ani, ni wewe mwenyewe kupanga time na kwa wewe ni mwenye kuisoma Qur'ani.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, likulli amalin bi'ashri amthaliha, kila amal hulipwa kwa 10, kila amal hulipwa kwa 10, ila 700 dhaf, mpaka nyongeza 700. Wala aqulu alif lam mim harfun, wala sineni ukisoma Qur'ani alif lam mim, Bwana Mtume asema kwamba ni harufu, bali alifu harfun wa lamu harfun wa mim harfu. Ukisoma Qur'ani alif lam mim ushapata thawabu 30. Qur'ani ndicho kitabu kinachompatisha mtu thawabu kwa haraka na thawabu nyingi nyingi. Ukisoma sura mzima, ukasoma juzu mzima, ukasoma msahafu mzima, una mamilioni ya thawabu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuisoma Qur'ani. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikwenda kwa sahaba wake mtukufu Abu Musa al-Ash'ari. Akawa Abu Musa kusoma nyumbani kwake na Mtume amekuwa kumfanyia ziara, kumtembelea. Akasikia Abu Musa al-Ash'ari asoma Qur'ani. Mtume akamsikia mpaka Abu Musa al-Ash'ari akamaliza kusoma. Alipomaliza kusoma, Mtume alipogonga, Abu Musa al-Ash'ari akatokeza. Mtume akamwambia, lakad utita mizmaran min mizmari ali Daud, ewe Abu Musa al-Ash'ari, hakika umepewa sauti mzuri kabisa kama sauti za watu wa Daudi ama Nabii Allah Daudi, kwa sababu Nabii Allah Daudi na watu wake walikuwa na sauti mzuri kabisa. Basi Abu Musa akamwambia Mtume, lao niliua kwamba wewe uko nde waisikia Qur'an mimi ninaposoma, ningeichonga sauti zaidi ukazidi kusikia raha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba alioifundisha Qur'ani na yeye akafundisha watu. Yeye ameisomesha, amesoma Qur'ani akaiua, kisha na yeye akawasomesha wengine. Huyu ndio mbora katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuisoma Qur'ani kwa mayaka, tilawatan mushafaha. Kisha kuhifadhi Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani na sisi ni wenye kuhifadhi, ili Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhifadhi kitabu chake kitakatifu katika Lauhul Mahfudh. Qur'ani imebakia kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu amehifadhi, ametukua ahadi kuhifadhi, na Waislamu ndio wanahifadhi kitabu kitakatifu. Kila wakitaka makafiri kubadilisha Qur'ani, Waislamu mashallah wamehifadhi, na wale ambao wanasoma sana Qur'ani kukwambia hapa ni makosa. Kuna wakati mmoja walitoa miswahafu wakaandika man yabtaghi ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu, asiyokubali Uislamu ndio dini hakubaliwi siku ya Kiyama. Wakaendosha ghair, wakanena man yabtaghi al-islam dinan falan yuqbala minhu, mwenye kukubali Uislamu ndio dini hakubaliwi. Waislamu wakanena hii miswahafu ina makosa, wakachunguza, imetolewa na Mayahudi na Waamerika, ikachomwa. Kisha Mwenyezi Mungu asema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wao wakatoa miswahafu wakasema inna dina inda Allahi ghaira alislam, dini kwa Mwenyezi Mungu ni sio Uislamu. Ikachomwa hiyo miswahafu na ikaonekana na makosa yote, ikaondoshwa. Kwa hivyo Qur'an imebakia, Mwenyezi Mungu amehifadhi, na walillahi alhamdu. Na Waislamu mpaka vijana zitoto wamekuwa wahifadhi Qur'ani kitabu kizima, sura 114 juzu 30 watu wameweka katika zifua zao. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ataambiwa mtu siku ya Kiyama, iqra warqa, soma upande daraja. Iqra kama taqra'u fi dunya, soma kama vile ulivyokuwa ukisoma katika ulimwengu. Fa inna manzilatika fi akhiri aya allati taqra'uha, hakika daraja yako itakuwa ni ile aya yako ya mwisho utakao kuisoma. Kwa hivyo mahafidhul Quran watakuwa na daraja kubwa kabisa, kwa sababu wao kila wakisoma wapandishwe daraja, kila wakisoma mpaka ile aya ya mwisho ndio watakoma katika ile daraja yake. Kwa hivyo na hafidhul Quran, wenye kuhifadhi Qurani, Mtume asema hawaozi miili yao ikitiwa ndani mwa kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu ataiambia ardhi, mbona ardhi, wewe mtu fulani hukuila mwili wako hukuozesha, hukuula? Kaambia ya Rabbi, nitakula vipi na yeye Mwenyezi Mungu ayua.
Lakini aonyesha fadhila za mtu anayehifadhi Qur'ani. Ya Rabbi, nitakula vipi mwili wa fulani na yeye amehifadhi maneno yako matakatifu, maneno yako matukufu? Kwa hivyo anayehifadhi Qur'ani haozi. Kisha Mtume sallam, hadithi ya mwisho asema, mathalu alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharab, mfano wa mtu ambaye kwamba hakuhifadhi chochote katika Qur'ani ni kama jumba gofu. Jumba gofu halina maana yote, ulala popo na mashetani na kutupa taka na uchafu. Ikiwa wewe ukuhifadhi kitu katika Qur'ani ni kama jumba gofu, nani atakayekukubali kuambiwa wewe ni jumba gofu? Kwa hivyo ni kufanya bidii kusoma Qur'ani, Qur'ani kuisoma, kisha na Qur'ani kuhifadhi. Mtume sallam atashtakia siku ya Kiyama, atasema waqala rasul, atanena Bwana Muhammad sallam, ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika kwa zangu wameitukua hii Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba chenye kugurwa, kwamba Qur'ani watu wameiata hawaisomi. Kwa hivyo vijana ni kusomeshwa Qur'ani, ni kusomeshwa tahfidh, kujua tafsiri yake, kujua na maana yake. Mwisho wa hotuba yangu ni kueleza mara hii misabaka iliyofanywa kuonyesha watu wana himma na wana bidii na wana morali katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Musabaka wa Garissa uliofanywa mwanzo wa Ramadhani, mshindi wa kwanza amepewa ufunguo wa gari, ambiwa chukua ufunguo, gari yako hii hapa, utaendesha hii gari miliki yako. Mshindi ambaye alopata mshindi wa kwanza Garissa mwanzo wa Ramadhani amepewa gari mpya ambao milioni 2 au milioni 1.5, ile ambayo ni ya rahisi. Musabaka wa Dar es Salaam wa Nuruddin Kishki, msabaka wa ulimwengu mzima alioalika watu. Mshindi wa tano alikuwa wa kutoka Tanzania. Mshindi wa nne ni wa kutoka Amerika. Mshindi wa tatu kutoka Misri. Mshindi wa pili kutoka Libya. Mshindi wa kwanza ni kutoka Urusi, Russia. Amepewa zawadi zake 11,150 dolar, hisabu ya Tanzania milioni 30, hisabu ya Kenya kipigwa hesabu ni milioni 1.5 amepewa kwa sababu ya kushindana musabaka wa Qur'an. Musabaka wa Mombasa, mshindi wa kwanza amepata tikiti ya haji na 90,000. Musabaka wa mwisho uliofanywa juzi ule ni musabaka wa Makadara. Musabaka wa mwisho wa Governor Abdulswamad amefanya musabaka, kisha mshindi wa kwanza amepewa tikiti ya haji, mshindi wa pili amepewa tikiti ya umra, mshindi wa tatu amepewa 200,000. Hii kuonyesha kwamba watu walivyo na bidii na hima katika kueleza na kutukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu na zaidi kuhifadhi. Na vijana, watoto katika mwanamke aliyohifadhi katika vijana ni mwanamke kipofu. Mwanamke hata miaka 15 yafika kipofu, amehifadhi Qur'ani nzima. Mwenyezi Mungu awahifadhi vijana zetu, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awahifadhi na mahasidi na vijana zetu wa Amu. Mwenyezi Mungu inshallah awajalie kama Alfaris wafanya bidii kubwa na Shela, vijana kuhifadhishwa na wao inshallah waende wakashindane katika mashindano ya nje. Mwenyezi Mungu atujalie Ramadhani yetu Ramadhani ya kheri, Ramadhani ya baraka, Ramadhani ya riziki za halali. Mwenyezi Mungu atutakabalia amali zetu. Mwenyezi Mungu haya yote tunayoyafanya na tutakayoyafanya atuwekee katika mizani za hasanati zetu. Na wale wazee wetu waliotangulia, Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yao na atie nuru kaburi zao, ajalie makaburi yao ni radha min radhil janna, na sisi wetu ikifika tupate husnul khatima indal maut. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum innal ghafurur rahim wal barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scene.